Hapa Ubungo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umakini wake na mapenzi makubwa kwa wananchi, aliiona changamoto ya uhaba wa madarasa kwa manispaa ya Ubungo, aliona umbali ambao watoto wanasafiri kutoka majumbani kufuata maeneo ya shule, lakini aliona changamoto ya msongamano wa watoto katika madarasa. Na hivyo hapa kwetu Ubungo alituletea shilingi bilioni 3.02, fedha ambazo zimejenga madarasa 151 katika shule zaidi ya 20, lakini pia tukiwa na shule mpya moja ambayo ni hii umeitembelea leo. Hali ya ujenzi kwa wilaya nzima tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na natembea kifua mbele nikisema chini ya usimamizi wako Ubungo tumeweza. Tumpigie makofi mengi sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tulipokea fedha kwa wakati, tukaanza utaratibu wa ujenzi kwa wakati. Tumehakikisha wananchi wanafahamu fedha zilipoingia, wameshiriki kwenye hatua za mwanzo za kuandaa maeneo na ushiriki katika ujenzi wa awali. Lakini pia kamati zetu za shule zimeshiriki katika mchakato huu, kamati za mitaa zimeshiriki, wakuu wa shule pamoja na bodi za shule zimeshiriki. Kwa kila mwananchi ameziona fedha, ameshiriki katika usimamizi wa fedha, na leo tunaona faida ya fedha kuja kwetu. Uongo kweli? Kwa sisi watu wa Ubungo tunayo furaha kubwa sana. Tukushukuru wewe mkuu wetu wa mkoa kwa usimamizi na ufuatiliaji wa mara kwa mara, na kwa kweli tunayo bahati ya kuwa na mkoa ambaye una moyo, lakini ni mwalimu na kiongozi kwa wengine wanaoongoza pamoja na wewe. Kwa usimamizi wako Ubungo imeweza kufanikisha zoezi hili, na ni imani yetu kwamba baada ya sasa na maelekezo mengine yaje, tutafanya vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya vizuri wakati wote. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kwa niaba ya wananchi hao, hili eneo ambalo imejengwa shule lilikuwa ni pori, lilikuwa ni eneo limetelekezwa, hakuna chochote hapa. Watu wakiiba vitu huko wanakuja kugawania hapa. Kitendo cha fedha kuja, tukasema pale pale ambapo watu wanapakimbia, tunataka pale pale watu wapakimbilie. Na leo tuna uhakika kwa ujenzi wa shule hii, huduma za kijamii hapa zitaongezeka, usalama umeongezeka, huduma imerahisishwa, na tumpigie makofi rais wetu kwa kuleta utatuzi wa changamoto. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwepo wa shule hii sasa unaongeza jitihada ya serikali kuhakikisha zoezi la uletaji wa maji hapa linakuja spidi zaidi. Barabara uliyoiona tunatoka nayo kule mpaka hapa, umeiona changamoto zake. Lakini tunataka kushukuru kwako na kwa serikali kwa ujumla kwamba tayari mpango wa barabara hii umeanza. Kwa hiyo barabara itakuwa super, maji super, elimu ndio hivi super, hakuna kama Mama Samia.
Na katika hili mmenifurahisha Ubungo chini ya uongozi wa Comrade Kheri James na uongozi wa chama kwamba wana Ubungo wamebadilika, wanataka maendeleo. Wanataka maendeleo, na mmethibitisha kwamba katika wilaya zote nyie mliongelea habari ya maendeleo na kuunga mkono jitihada za Mama Samia, na ndio maana mmekuwa wa kwanza katika kukamilisha ujenzi wa madarasa. Hongereni sana. Mimi kama mtendaji mkuu wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba yenu nimeendelea kumshukuru na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa upendo wa hali ya juu kwa wananchi wake na kutupatia fedha nyingi haijawahi kutokea katika historia. Leo nyie kwenye kata mnapata sekondari mpya kupitia fedha za Mama Samia Suluhu alizoziomba. Kwamba Mbezi Makabe kulikuwa na changamoto ya changamoto. Leo tunajenga madarasa 20 kwa wakati mmoja. Wanafunzi 200 wanatarajiwa kuingia hapa, hakuna hata mmoja atakosa kiti na darasa kwa wakati mmoja. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mlichonifurahisha jana, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema alikuwa na mjadala wa gharama za ujenzi wa darasa moja. Wakakubaliana kwamba inawezekana kumbe kujenga darasa moja kwa milioni 20. Na nyie mmethibitisha milioni 400 kujenga madarasa 20. Kwa hiyo hakuhitaji hata ukaguzi sasa wa hela. Maana mmo mule mule Kwamba na sasa katika kufanya kazi hii mmebakiza hela bado. Mmetumia milioni 383 sijui. Hongera sana mkuu wa shule kwa usimamizi mzuri, kamati ya ujenzi, uongozi mzima na watendaji wote kwa kazi hii kubwa mlioifanya. Ndugu zangu, miaka iliyopita tulikuwa na changamoto ya selection za wanafunzi. Unaambiwa mtaanza nyinyi kwanza kwa sababu ya uhaba wa madarasa, mtaenda nyie na wazazi wakijenga. Hapo sasa tumeshasukumana sukumana sana. Naambia kuna second selection inabidi waende kwa sababu madarasa yamepatikana. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu jambo hilo tena halipo. Wanafunzi wote wanaingia wakati mmoja. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Muda huu ambapo sisi tunafurahia kazi nzuri aliyoifanya, wapo pia wanaobeza. Nao tunawaambia kwamba sisi kwa haya aliyotufanyia Mama Samia hapa Tanzania tunamtia moyo asonge mbele, asikatishwe tamaa. Eti mkopo, jana mliniona niliongea eh? Kuna mtu anasema mikopo hii tu tunakaa tuongelee. Sasa wewe ukae uongee na mtu anayeongoza nchi, amepewa dhamana, ana ilani. We mwenyewe familia yako uhusishi mkopo, unakopa kinyemela peke yako. Utakuja mkopo huu wa nchi, tukuamini vipi? Ubungo oye! Yaani nikamwangalia nikasema huyu muongo. Tena bahati mbaya nzuri mimi nilikuwa mbunge na yeye alikuwa mbunge. Kule unakopa mkopo wa kwanza, ukisema bwana hata gratuity nakopa, hashirikishi hata familia na anakopa. Leo anataka eti tukae meza moja tujadili mkopo. Mambo yataenda kweli? Watatuchelewesha. Mama Samia mkopo wa kwanza ni trilioni 1.3 tu. Hayo mengine ni awamu zilizopita. Na huo hiyo 1.3 trillion ndo tunaona hapa Mbezi Makabe anatujengea sekondari, hatukuwa nayo madarasa 20 kwa wakati mmoja. Piga makofi. Eti deni litakuwa kubwa, nchi itapigwa mnada. We, mimi mwenzenu niliposikia hizo habari nikabidi nijiridhishe, nikaenda Google kugugu iniambie, nikaandika mfano wa nchi iliyopigwa mnada kwa madeni. Google imekataa, imeniambia zijue haki 5 za mtoto. Hakuna jambo kama hilo, halijawahi kutokea katika, yani nimeandika hivi nimeandika jina la nchi iliyouzwa kwa madeni. Google imekataa, ikaniambia zijue haki 5 za mtoto. Nikaandika kwa Kiingereza, name example of a sold country or nation. Ikaniandikia Solomon and Daniel, ambao ni kitabu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, hakuna nchi iliwahi kuuzwa. Tanzania ni salama chini ya mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan ni salama. Wanaofanya vile ni fitina, ulaghai, hadaa, jambo ambalo haliwezekani. Mama Samia ana wataalamu wanajua uhimilivu wa deni na tuko salama, na jana tumeelezwa. Kwa hiyo sisi tumtie nguvu asonge mbele, Dar es Salaam na Watanzania wanahitaji barabara, wanahitaji maji, inahitaji fedha za ndani na mikopo. Waendelee kukopa ili kuwaletea wananchi maendeleo.